Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa 26 mpaka 28, tutasoma kwa hatua. Kila yoyote unayemuona hapa katika maisha yake amefanikiwa kiroho, kuna chanzo chake ambapo alitoka. Pale mtu alipoweza kumtaka Bwana katika ukamilifu, aliweza kufanikiwa. Maana ndio maana kuna tofauti kati ya mafanikio ya kibinadamu na mafanikio ya Mungu. Mafanikio ya kibinadamu yana ukomo, mafanikio ya Mungu yana mwendelezo. Yesu asifiwe sana. Uponyaji wa kiungu una mwendelezo, uponyaji wa wanadamu una kikomo. Yesu asifiwe sana. Maana ukienda kwa mganga ataweza kukupatia dawa, lakini anaweza kuambia masharti. Akakwambia, bwana, ugonjwa wako utakapotoka njoo utoe sadaka, na hii itakuwa ni endelevu. Usipofanya hivyo ugonjwa unakurudia. Si kama kanisa tunaelewana? Kanisa mnaelewana? Kanisa mnaelewana? Kwa nahitaji akili yako uweze kuweka katika mtazamo huo wa kuweza kumshirikisha Mungu katika mambo yako yote. Nimemwambia kijana, anasema sisi ni wanafunzi wa St. John's. John hapo. Yesu asifiwe sana. Kwenye elimu yako mtangulize nani? Bwana. Na mwambie hatima yangu ya maisha ninaiweka kwako. Hatima yangu ya maisha naiweka kwako. Yeye Mungu anajua ameshakabidhiwa hatima ya mtu, hawezi kufanya akaiishia njiani, lazima ifike nini? Ifike lengo. Wewe kijana, wewe binti, weka juhudi. Wewe baba, weka juhudi wewe ya kumpenda Mungu. Halafu maneno yako Bwana yeye ataweza kuyafanya. Lakini kama Mungu akiona unaweza kuyafanya, hana uwezo wa kusaidia, kwa sababu unasema mimi nasoma, nina mjomba ambaye yupo serikalini, ninasoma kwa sababu na shangazi ambaye ni mkurugenzi, ninasoma kwa sababu mama yangu ni rais, ninasoma kwa sababu fulani ni fulani, ninasoma kwa sababu ya fulani ni fulani. Hiyo umepotea. Yesu asifiwe sana. Kwani ni wangapi ambao hawajakusikia? Unateuliwa leo, kesho unatenguliwa. Hutokuwa na kibali chenye mwendelezo. Yesu asifiwe sana. Na viongozi nao wafahamu wakubwa ambao inafanya nao mawasiliano na huduma kubwa sana katika nchi hii, maisha yao wanasema tupo serikalini, lakini sisi ni watu tuliookoka na tunasimamia haki. Kwa anaondolewa leo, kesho pale panapwaya anahitajika yeye arudi tu. Na mtu akirudi mahali alipofukuzwa, heshima yake inafanya nini? Si unanielewa? Yesu asifiwe sana. Soma.
Ndiyo, tunasoma.
Ndiyo.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema,
akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyo
atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo
na kuwaondolea Israeli aibu hii?
na kuwaondolea Israeli aibu hii?
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa
Maana Mfilisti huyo asiyetahiriwa
ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu?
ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai?
27.
27, Luka nenda 28. Twende kwa haraka.
28.
Ndiyo.
Naye Eliabu mkubwa wake
Naye Eliabu mkubwa wake
alisikia hapo alipoongea na watu,
alisikia hapo alipoongea na watu,
na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi,
na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema,
akasema, mbona wewe umeshuka hapa?
mbona wewe umeshuka hapa?
Na kondoo wale wachache umemwachia nani
Na kondoo wale wachache muachia nani kule nyikani?
kule nyikani?
Endelea pale.
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Ishia hapo. Na ujua ubaya wa moyo wako. Ukipata muda pale, ninaomba utasoma wewe mwenyewe kwa muda wako. Mpaka wapi? Pale chini. Nahitaji nikusaidie neno hapo. Yesu asifiwe sana. Usiishie pale, utasoma pale, utashuka mpaka chini. Biblia inaniambia kuhusiana na habari ya mtu mmoja anayeitwa Daudi.
Huyu alikuwa ni mtoto wa Yese, alikuwa ni mtoto wa mtu ambaye alikuwa hana thamani mbele ya jamii. Lakini Biblia inaniambia siku moja Mungu akaweza kuikumbuka nyumba ya Yese. Nyanyua mkono wako juu, sema e Bwana nikumbuke. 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 Sijasikia sauti ya mtu ambaye amemaanisha. Sema e Bwana nikumbuke. E Bwana nikumbuke leo hii na majira yangu ya kuinuliwa, ya kuinuliwa, ya kufanikiwa kuanzia rohoni hata mwilini yaanze leo katika jina la Yesu. Amen. Shusha mikono chini. Mungu akaweza kujidhihirisha juu ya nyumba ya Yese. Alipoingia kwenye nyumba ya Yese, Biblia inasema akamtuma Nabii Samueli. Nabii Samueli akaingia katika nyumba ya Yese, naye Mungu akaona machozi katikati ya watu waliokaa kwenye ufukara, naye akaona machozi watu waliokaa kwenye sintofahamu. Mungu akaona juu ya dharau iliyoingia katika nyumba ya Yese. Biblia inaniambia Mungu akamtuma mtumishi wake Samueli, ndipo akaingia kwenye nyumba ya Yese. Alipoingia katika nyumba ya Yese, Biblia inasema Mungu akazungumza akasema, ndani ya nyumba ya Yese nataka kujiinulia mtu mmoja ambaye atakuwa mfalme kwenye nyumba yako, ambaye atakuwa mkuu kwenye nyumba yako. Ninaomba sikia maneno haya. Lakini Bwana anasema hivi, alipozungumza na Samueli, Samueli akaogopa sana, akasema inawezekanaje nikaingia kwenye nyumba ya huyu Samueli, ili ya nyumba ya huyu Eliabu, ili kuweza kufanya maneno ya kuweza kumwinua mtu mmoja awe mfalme, kwa sababu ninamwogopa mtu anayeitwa Sauli. Kumbuka nyakati hizo utawala uliokuwa unajulikana ulikuwa ni utawala wa mfalme Sauli. Yeye Sauli alikuwa ni mtumishi wa Bwana, lakini alipoiacha njia ya Bwana, Bwana akamkataa. Nataka kukufundisha kitu kimoja ili uweze kujua, usijidharau jinsi ulivyo.